Karibu tena mtazamaji wa Simulizi Media. Ni wakati mwingine tena ambapo ninachukua fursa hii kuweza kukuletea taarifa zingine, lakini kama ni mara yako ya kwanza kuweza kukama across this wonderful YouTube channel, ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja ama mbili kuweza kubonyeza alama ya subscribe na hata hivyo uweze kubonyeza alama ya notification. Rashid Abdallah, hili ni jina maarufu sana kwa sasa nchini Kenya. Hata hivyo, huyu pia ni mume wake Lulu Hassan. Wawili hawa ni watangazaji kutoka Citizen TV ambao wanaweza kutuandalia habari zile za Nipashe wikendi kila wikendi ya wiki. Hata hivyo, mapema hii leo kuna post ambayo Rashid Abdallah aliweza kupakia katika ukurasa wake wa Instagram, na maandishi ambayo aliweza kunukuu katika post hiyo yaliweza kuattract ama kucatch attention ya watu wengi au Wakenya wote kwa jumla. Tukumbuke kwa sasa huu ni wakati wa siasa na mengi yameweza kuibuka na hata nomination zimeweza kufanyika mapema ndani ya wiki hii, na hata hivyo nomination hizi hazikuweza kuenda vizuri, kwani kuna baadhi ya sehemu ambapo ballot papers zimeweza kuharibiwa na hata fujo limeweza kuibuka. Hata hivyo kuna maneno ambayo aliweza kuyanukuu Rashid Abdallah mapema hii leo katika posti yake, na hili likaibuka kuwa swali kuu kwa Wakenya wote kwa jumla au kwa watu ambao wanajiandaa kupiga kura. Hata hivyo aliweza kunukuu akiandika, haijalishi unashabikia upande upi wa kisiasa, lakini funzo kuu ni unaposifu usisifu kupitiliza na unapokashifu usikashifu kumaliza. Nitarejelea, aliweza kunukuu, unaposifu usisifu kupitiliza na unapokashifu usikashifu kumaliza. Hili likawa kitendawili kikubwa sana kwa mashabiki au kwa Wakenya kwa jumla. Hata hivyo hatukuweza kufahamu Rashid Abdallah alijaribu kumaanisha nini katika post hii yake ama katika maneno aliyoweza kuyanukuu. Hata hivyo kule upande wa comment section watu waliweza kucomment wakisema kweli bro, wengine wakisema well spoken na wengine wakisema ya kuwa mkuu wa kitengo ameweza kuongea ukweli kabisa. Na hata hivyo Rashid Abdallah akaweza kuungwa mkono. Lakini swali ni je, kitendawili hiki chake Rashid Abdallah ni nini alichojaribu kumaanisha? Je, alijaribu kumlenga mwanasiasa yoyote yule au je, alijaribu kumlenga mtu fulani ndani ya siasa hizi za mwaka wa 2022? Ningependa uweze kutoa maoni yako hapo chini katika comment section. Je, wewe unafikiria nini kulingana na kitendawili hiki chake Rashid Abdallah? Je, alijaribu kumaanisha nini? Mie sisemi kitu, nitakuachia uwanja huu wewe uweze kucomment ili uweze kushare maoni yako nasi.